Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara nyingine tena, ndugu yangu Muislamu, ukiwa nami katika kipindi chetu pendwa kabisa cha usomaji wa Qur'ani, kipindi ambacho kinakusudia, kinalenga kupatikana thawabu kwa usomaji wa Qur'ani, lakini kupatikana namna ambazo zimeelekezwa na mashekhe nzuri kabisa, vipi isomwe Qur'ani. Leo niko pamoja na wewe kuanzia mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho wake, tukisoma surat Al-Falaq. Baada ya kipindi cha mwisho kusoma surat An-Nas, leo tuko katika surat Al-Falaq. Kuona mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ipatikane faida kwako. Tia nia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe baraka za usomaji wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe baraka za usikilizaji wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie wewe pamoja na mimi tuwe miongoni mwa wasomaji wakubwa wa Qur'ani, kwa nia tu kwamba kwa ajili yake Allah peke yake, isiyo kwa ajili ya ria. Mwenyezi Mungu atukinge na ria. Leo Surat Al-Falaq, twende pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Min sharri ma khalaq. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri naffathati fil 'uqad. Wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Min sharri ma khalaq. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri naffathati fil 'uqad. Wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbil falaq. Qul a'udhu birabbil falaq. Hapa qul a'udhu birabbil falaq, kuna qaf ya mwanzo ina dhamma, inakuwa nzito. Qaf ni katika zile herufi ambazo zinasoma kwa uzito. Miongoni mwazo kuna khe, kuna sadi, kuna dhadi, kuna ghaini, kuna qaf, kuna dhe. Khussa, dhaghtin, qidh. Hizo herufi ziko saba zinasoma kwa uzito zote hizo. Hivyo basi qaf ina dhamma, inabidi isome kwa uzito. Lakini a'udhu bi rabbil falaq, hapa aini imevutwa kwa wau haraka mbili. A'udhu, a'udhu, qul a'udhu bi rabbil falaq. Halafu mbele al-falaq kuna qaf. Qaf hii ina kasra, lakini kwa sababu sehemu hii unatua, sehemu hii ni aya, ukikusudia kusimama sehemu hii kama ambavyo tumesoma, basi itakuwa ni qalqala, inabidi ugonge pale mwisho, hiyo qafu igongwe. Qul a'udhu bi rabbil falaq, falaq, igongwe hiyo qaf. Min sharri ma khalaq. Hapa pia ni vile vile, lakini min sharri kama mwanzo tulivyoangalia, min sharri tumesema hii ni ikhfa'u. Ikhfa'u kwa maana yake ni kuficha. Kinachofichwa ni kitu gani? Kinafichwa nuni sakna mbele ya shin, kama ilivyokuwa kwenye sura iliyopita, nuni sakna mbele ya shin. Kwa maana yake sasa hapa nuni isionekane usomaji wake, matamshi yake pia yasionekane, ibakie athari kwamba nuni ipo, lakini ipo kwa muonekano wa, yani ipo mbele ya shin, shin ndio inaonekana. Kwa maana yake isomwe min Sharri isiwe min shaa, min sharri, min sharri ni ikhfa. Ikhfau herufi inafichwa kwenye muonekano wa herufi nyingine. Min sharri ma khalaqa, khalaqa, khalaqa. Hapa kuna khe, alkhau, khe hii inakuwa ni herufi katika zile ambazo zinasomwa kwa uzito saba zile. Khussa dhaghtin qidh, ubeti umetungwa na mashekhe. Khussa dhaghtin qidh, khe sadi dhaghtin, dadi, khe sadi dadi ghaini te qaf na dhe, hizi herufi zinasomwa kwa uzito. Basi hapa khe ipo na ina fatha, haswa zikiwa na fatha ama dhamma zinasomwa kwa uzito wa kuonekana. Min sharri ma khalaqa, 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 khalaqa inakuwa inaonekana panakuwa na uzito. Uzito unapatikana kwa kufumba kidogo mdomo kama hivi. Kho, siwe kha, kho, khalaqa. Lam ni nyepesi kabisa, haina shida, ndo maana khalaqa. Qaf ni katika zile herufi saba, na pia hapa ni qalqala kwa sababu ni mwisho aya na umesimamia sehemu hii. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri ghasiqin idha waqab. Hapa pia pana ikhfa'u ya shin kama kawaida, lakini pana ghaini kama ilivyo kwenye sura iliyopita, kwenye sura zilizopita tuliona ghaini ni katika zile herufi ambazo zinasomwa kwa uzito, na hapa ina fatha na ina alifu, kwa maana yake inavutwa haraka ngapi? Haraka mbili. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri ghasiqin idha waqab. Sawa, eh? Lakini ghasiqin kuna qaf, hii qaf ina kasratain, qaf chini yake kuna kasra mbili, lakini si hivyo tu, mbele ya hiyo qaf ambayo ina kasratain kuna hamza. Hii hamza ni katika herufi miongoni mwa huruf al-idhhar, herufi za kudhihirisha, ama huruf al-halqi, herufi za kooni. Kwa hivyo basi sehemu hii tanwini inabidi idhihirishwe kwa sababu mbele kuna hamza. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, ghasiqin idha waqab. Tofauti na ilivyokuwa kwenye ikhfa kwamba ulikuwa unaficha nun sakna, hapa nun sakna ambayo ipo kwenye tanwini, maana yake tanwini ikiwa ni fathatain itakuwa ni an, ikiwa ni kasratain itakuwa ni in, ikiwa ni dhammatain itakuwa ni un ama bun ama tun. Hivyo hivyo basi kutakuwa na nuni sakna hapo tu, nun sakna ambayo imejificha kwenye tanwini, sawa eh? Ndio kuna mlango ule katika watu wa tajwidi, mlango wa nun sakna na tanwini. Kwa hiyo sehemu hii nun sakna na tanwini ni vitu viwili ambavyo vinaendana sawa, lakini ni tofauti. Tofauti yake hata vile ilivyoandikwa ni tofauti, lakini maanake tanwini ina nun sakna ndani yake, sawa eh? Hivyo hapa ni idhhar, inakuwa ghasiqin idha waqab, lakini kuna qaf alafu mbele kuna be. Be ni katika herufi tano ambazo zinasomwa kwa nini? Kwa qalqala. Hurufu alqalqala ni tano. Qutb jadd, kuna qaf, kuna t, kuna be yenyewe hii, alafu kuna jim na kuna dal. Hizi herufi ni herufi za qalqala ambazo qalqala inatokea pale ambapo unakuta herufi hizi zinakuwa zina sakna kama ambavyo iko hapa waqab, lakini hapa be ina fatha, isipokuwa kwa sababu unasimama basi inazuka sakna. Sakna ikishazuka hapo inakuwa ni qalqala, inabidi igongwe hii be. Kwa hiyo wa min sharri ghasiqin idha waqab, waqab, waqab inavyosomwa ni hivyo. Wa min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri naffathati fil uqad. Wa min sharri an-naffathati. Nuni hii kama kawaida tulisema mwanzo kule kwenye surati An-Nas kwamba Nuni sakna, nuni yenyewe ikiwa ina shadda basi inabidi ipatikane ghunna. Sharri naffathati fil uqad. Sawa eh? Dali kama kawaida ni katika zile herufi za qalqala ambazo tulizitaja. Tunasema qaf, kuna t, alafu kuna b, kuna jim, na kuna dal. Dali hii hapa kwa maana yake wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad, hasidin idha hasad, hasidin idha hasad. Hapa kuna kasra kwenye re ambayo tumesema re ikiwa na kasra inakuwa ni nyepesi. Wa min sharri hasidin idha hasad, hasidin, he ina alifu inavutwa haraka mbili, hasidin. Lakini mbele pia kama kawaida pana kasra tena kwenye dali, alafu mbele pana hamza. Tumesema hamza ni katika huruf alhalqi, herufi za kooni ambazo ni herufi za idhar, herufi za idhar ambazo herufi hizi ukiikuta yenyewe herufi hiyo nyuma yake pana kasrataini, fathataini ama dhamataini kwa maana ya tanwini kiujumla, au pana nuni sakna, basi herufi hiyo inabidi isababishe nuni sakna hiyo ama nini tanwini ama nuni sakna zidhihirishwe, tofauti na ilivyokuwa kwenye idgham nani kwenye ikhfa. Tulisema tunachanganya nuni sakna na shini mwanzo kule, kwa maana yake min sharri. Sasa hiyo ilikuwa ni ikhfa, hii hapa ni idhhar, inabidi nuni sakna ama tanwini idhihirike. Ndugu zangu wa Kiislamu, alkamalu lillah, ni ndugu yenu Abu Maisara, mwasilishi wa mada hii katika kipindi chetu kipendwa kabisa, kipindi ambacho tunategemea fadhila nyingi sana, thawabu nyingi sana, hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah atupe thawabu hizo, Allah atujalie tuwe na subira katika kusoma Qur'ani. Qur'ani imeshuka Kiarabu na kuna hikma yake ya kushuka Qur'ani Kiarabu. Hivyo tulazimiane kusoma Kiarabu, tulazimiane kusoma Qur'ani kama ambavyo Rasuli na Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba zake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.